Kwenye jarida la leo ambapo tutazungumzia baadhi ya masuala ibuka katika taifa na vile vile katika nyanja za kaunti, ikizingatiwa kwamba studioni niko na Francis Mwangangi, ni naibu gavana kaunti ya Machakos. Lakini kwa sasa mtazamaji, nataka niungane na Emmanuel To, manake inazingatiwa kwamba hii ni wiki ambayo bajeti ya mwaka 2023 2024, bajeti ya kwanza kabisa chini ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza, Rais William Ruto, itakuwa inasomwa, na leo hii mswada wa fedha mwaka 2023 unatarajiwa kuwasilishwa rasmi bungeni. Emmanuel To, uko bungeni hapo, hebu tueleze ni yapi yanayojiri kuhusiana na maandalizi ya bajeti ya mwaka huu wa fedha.
Naam, asante sana Wakesho. Bila shaka kama ulivyosema, ni wiki ambayo itakuwa na shughuli nyingi haswa za zile hesabu za fedha, makadirio ya fedha ya mwaka huu, mwaka 2023, mwaka 2024 yanatarajiwa kutangazwa siku ya Alhamisi, ambapo waziri wa masuala ya fedha atakuwa anasoma bajeti ya mwaka huu ya takriban shilingi trilioni 3.6. Na swala hilo limeendelea kuibua mihemko, manake kuna wale wa upinzani Azimio la Umoja One Kenya na pia upande wa serikali wa Kenya Kwanza, wote wameshikilia misimamo yao kuhusiana na mswada huo. Azimio imesema kwamba utaupinga mswada huo pindi tu utakapofikishwa kwenye jumba hili la bunge, na tunatarajia haya yaweze kushika kasi. Siku ya leo tuna shughuli moja nyeti ya kamati ya fedha ambayo imekuwa ikiwa na mikutano katika kaunti ya Nakuru, eneo la Naivasha. Inatarajiwa kutoa ripoti ya namna ambavyo Wakenya wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na mswada huo, na niko hapa na naibu kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Owen Baya, mbunge Zini, aweze tu kutueleza jana wamefanya mabadiliko kadhaa kwa mswada huo, hadi sasa nini kilichochangia mambo haya kufanyika, mheshimiwa?
Mswada huu wa fedha unakuja bungeni na jambo ambalo ni muhimu ni kwamba katiba yetu imesema kwamba watu wahusishwe katika maamuzi makuu ama public participation, na kamati hii ya finance ama ya fedha imekaa, imesikiza wananchi na wananchi wametoa maoni yao, na sasa inapendekeza kwamba kurudisha ushuru hapa na pale, na haya yatakuja kama amendments kwa ile mswada utakaoletwa ndani ya bunge leo. Sasa kamati yenyewe katika maono yao na katika kusikiza wananchi wamesema ni vyema kwamba ule mswada ufanyiwe amendments, na hiyo ripoti ikija bunge itakuja ikisema kwamba tufanye mabadiliko hapa na pale ili kupunguza gharama, kwa sababu wananchi wamesema. Na hiyo ndio demokrasia ya Kenya, kwamba public participation lazima iwe, watu wasikizwe, na watu wakisikizwa, kamati isikize na ifanye marekebisho hapa na pale. Ndio naona kwamba kamati imekubali kwamba watafanya hayo marekebisho, na hayo marekebisho lazima yaje ndani ya bunge na wabunge wayajadili na wayakubali ama wayakatae. Kwa hiyo kamati inafanya kazi yake. Yes.
Kuna swala hili Wakenya wanauliza, kuna yale mabadiliko mliyofanya mkapunguza ule ushuru wa nyumba kutoka 3% hadi 1.5, lakini ya mafuta imesalia pale 16%. Hamuoni kama mtakuwa mnamuumiza Mkenya wa kawaida?
Hiyo ni pendekezo. Unajua katika ile mswada ambayo iko pale ni 8%, si ndio? Lakini hawa wataleta mabadiliko ama amendment kwa floor ya bunge kusema kwamba wanataka 16. Hapo sasa ndio nataka nione wale ambao wanasema wataangusha mswada tupingane pale hiyo, ili ikija ile amendment waishinde. Hiyo ndio demokrasia tuko nayo. Maanake hata hawa kamati wakisema kwamba wanageuza kutoka 8 mpaka ama 16, hiyo ni mapendekezo bado. Lile pendekezo lenyewe bado liko, ile ambayo mswada uliochapishwa ambao ndio unakuja bunge, lakini sasa hii wanaleta ni amendment. Hiyo amendment kwa sababu inapendekezwa na kamati, itasikizwa na pengine sisi wa serikali ama majority tutasema, sisi tulio wengi tutasema ipite ama tuseme isipite. Wale wa upinzani ama minority sasa ni nafasi hii. Unajua mimi napenda demokrasia ya Kenya, maanake kuna ile kelele tutapiga huku nje na kila kitu, lakini kila mtu amepewa kura moja ambayo iko sawa kukuja hapa ndani ya bunge kusema kwamba hayo marekebisho tunayakubali ama tunayakataa.
Wakikataa haya marekebisho ambayo yanaletwa na kamati, inamaanisha ile ambayo iko katika mswada itapita.
Labda swali lingine, kwa sababu ya muda, tunatarajia mswada huu upitishwe lini?
Yes. No.
Kwa sababu najua mna siku takriban siku 4 hivi.
Mimi naona ile mimi nataka niwaombe watu hawa marafiki zangu hawa wa Azimio, najua ni marafiki zangu. Unajua mimi nilikuwa tukifanya kazi na wao hawa wa upinzani wakati huo mimi nilikuwa huko. Oh. Niwaombe kwamba wakuje kupigania yale wanayosema kule nje ndani ya bunge, na kama watakuwa soba na wanataka kudebate hii mswada, pengine itapitishwa pengine wiki ijayo Tuesday. Kwa hiyo waje ndani ya bunge wakijua kwamba ni nafasi ya kudebate, ya kujadiliana, walete miswada yao ili hata sisi tuone yale maono yao wanasema, tuone vile tunaweza fanya katika huu mswada. Lakini wakikuja pale kama vile watu nawaona wakalishe watu wakina mama sijui wanne pale mbele, waanze kupiga kelele, waanze kushautia yule kiongozi wa wengi ama spika, ili kufanya kwamba mswada usifanye. Mimi nawaambia wakifanya hivyo, sisi pia tunawageuzia, tunapitisha mara moja.
Asante mheshimiwa. Wewe umekuwa ni Owen Baya, mbunge wa Kilifi Kaskazini, ambaye pia ni naibu kiongozi wa wengi katika bunge la taifa. Kumbuka kwamba mswada huu unatarajiwa 30 mwezi huu, kwa sababu mwaka wa kifedha ujao unaanza tarehe 1 mwezi Julai. Kwa hivyo wabunge wana takriban muda wa wiki mbili, lakini wanasema wiki ijayo watakuwa wanapitisha mswada huo, kwa sababu upande wa serikali una wabunge takriban zaidi ya 200 na upinzani una wabunge takriban 130 hivi. Kwa hivyo itakuwa ni kibarua kigumu kwa Azimio kuzuia mswada huu, haswa ikizingatiwa kwamba kuna wabunge wengine 6 waliofurushwa bungeni wiki iliyopita, ambapo hawatakuwa na shughuli ya kupiga kura ikiwa mswada huu utakuwa umefikishwa bungeni kabla warudi bungeni. Kwa hivyo tutakuwa hapa kuangalia tu namna ambavyo mambo yatakavyokuwa, na tutakuwa pia tunaangazia makadirio ya bajeti, manake Rais William Ruto pia atakuwa anaangazia mambo ya bajeti hiyo, lakini kuna deni kubwa la kitaifa la takriban mabilioni ya fedha, ambapo kila mwaka katika shilingi 10 ambayo Wakenya wanatengeneza ama wanayopata, shilingi 6.7 ama takriban shilingi 7 zinaenda kulipa mkopo ama deni la kitaifa. Kwa hivyo ni masuala ambayo yanaendelea kuibua masuala mengi, mazungumzo, na tutakuwa tunayazamia baadaye, ambapo wakati ambapo mwenyekiti wa kamati ya fedha.